Administrator wa fedha, uchumi na maendeleo Gabin Mutombo Mujiba ameonya viongozi wa idara za serikali zinazohudumu katika maeneo za mipakani na bandarini kuheshimu oda za serikali dhidi ya ufisadi wa kodi ya serikali. Mutombo ametoa onyo hilo siku hii ya Jumanne, Januari 12, katika mkutano uliowakusanya viongozi wa idara hizo za serikali zinazohudumu bandarini na maeneo ya mipakani pamoja na viongozi wa wanabiashara wakuu, mkutano uliohudhuriwa pia na wakuu wa majeshi ya serikali. Administrator amekazia viongozi hao kuimarisha oda, hivyo kuepusha ufisadi hasa dhidi ya kodi ya serikali. Msimamizi wa wanabiashara katika eneo hili alisalimu mkutano huo. Jafari Zakwani amekazia viongozi wa serikali kutekeleza shughuli hilo kwa mara kadhaa mikutano baina hiyo imeitishwa.
Mkutano wetu unatufurahisha, tunaessayer kuongea juu ya ordre opérationnel. Alors mule ndani tunakuta bo, kama Mwenyezi Mungu anatujalia, puisque hii maréunion tunaifanyaka maintes fois mais haikuwake respecté. Na kama leo tunaona tunataka kupima tena, mfano kesho mwarivée ya bateau Kakode mercredi, tuessayer juu ya ordre opérationnel, kama itawezekana tutafurahi, paske kitu tuko tunaona, tuko tunaongea leo hiki na kesho binabadilika. Ile matracasserie kuhusu ba agent de l'État tuko tunaiona plusieurs fois, inakatazwa juu ya multiplicité ya mataxe ku frontière, mais lakini utakuta maservice iko presque hata 10, 15, 20 tout au plus. Alors ni ile, mais kama Mungu anatusaidia tukapima kuona kama mabadiliko itakuwa, tutashukuru Mungu na sisi kazi yetu iende vizuri.
Kila mara wamedaiwa vijakazi wa serikali kukiuka maadili ya serikali hasa kwenye maswali ya kodi ya serikali, ambao wanabiashara wamesema kutoza kodi ya bidhaa muhimu bila ya kupewa kibali chochote na kwamba hiyo ni ufisadi wa fedha za serikali. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, mimi ni Isidore Kashulwe kutoka Moba.